Hivi ndugu yetu Sifuna, omwana wetu chunga. William Ruto si mchezo. William Ruto is a shrewd politician who was discovered by the late Moi. He was then brought to the field by Mwai Kibaki, assessed by Baba Raila Amolo Odinga, then assembled by Uhuru Kenyatta, and then he's now a tsunami. William Ruto is a tsunami. William Ruto in matters politics Africa is not your joke. It's not a joke. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, wakati William Ruto alikuwa nursery, Kalonzo alikuwa waziri. Ulikuwa waziri, mtoto akiwa nursery unataka kushindana naye hautamweza. Gachagua umeingia kwa siasa mbele ya William Ruto. Watu wengi wajui kama Gachagua alikuwa huko nyuma. Gachagua alikuwa PA wa Uhuru Kenyatta. Hata wakati William Ruto bado ako shule, ako Nairobi University. William Ruto mimi sidhani kama alifanya zoology. Watu wanasema alifanya botany. Sidhani kama alifanya botany. William Ruto ni kama alikuwa anafanya political science nyuma huko nyuma. Kwa sababu venye anaendesha hii siasa, nashangaa huyu jamaa alifanyaje botany? Eh? Na kitu wa Kenya wajui na ulimwengu mzima haijui. William Ruto ndio rais mwenye amesoma zaidi Afrika mzima. Rais mwenye amesoma zaidi Afrika mzima, hata ukigoogle watakwambia ni William Ruto. Na kona sasa kuna makamu ambaye amesoma zaidi kumliko Kithure Kindiki. Sisi tunaambia watu wa Mount Kenya, theory of numbers inaisha 2027. Mount Kenya East wako na 1.3 million votes. Nyinyi mnawatumiaga vibaya na wamewaonyesha na Mbeere. Hapo Mbeere ndo waliwaletea wakaonyesha sisi pia sasa tuko na kijana wetu Kithure Kindiki. Wanafuata kijana wao mahali atawaambia waende ndio wataenda. Na William Ruto anajua hiyo mchezo wenu. Watu wengi wanasema ati William Ruto aliacha kura mingi kuendea kura kidogo za Wajaluo. Wengine wanasema Wajaluo wapigange kura. Last election, kaunti ambayo iliongoza ni Baringo. Hiyo ndio ilikuwa na turnout kubwa. Ilifuatwa na ni Migori. Migori ilikuja namba 2, namba 3 ni Homa Bay, namba 4 Siaya, Kisumu ikakuja namba 5. Mnatuambia aje Wajaluo tupige kura? Wajaluo wanapiga kura. Na hii sasa ndio wataamka vizuri kuonyesha Kalonzo Musyoka, Raila Odinga alikuwa ameshashinda kura, ukakuja ukamharibia. Kalonzo Musyoka tuko na grudge na yeye. Hiyo ni kitu ambayo inafaa ajue. Ajue hatuwezi msamea 2007 ile kitu alitufanyia. William Ruto alikuwa ashashinda kura. Na Alfred Mutua amesema mwenyewe, hao watu wamejitokeza wenyewe. William Ruto, hao watu wamejitokeza wakasema ukweli venye waliiba kura 2007. Wanafanya nini kwa raia? Tunawataka pale Kamiti washonewe uniform zao wakae pale na nyuma yao kuwa na kiranja Uhuru Kenyatta ambaye amepora inji. Shimo yenye tuko saa hii tunahangaika, hii uchumi iko mahali iko ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa anapora, anaomba pesa nje na anakuja anafanyia biashara zake. Saa hii expressway jamaa bado anasanya pesa na tutamlipa miaka 30 kama tunamlipa. Mmekaa hapa lakini unalipa Uhuru Kenyatta na hujui kama unamlipa. Wakati BBI ilianguka ndiye aliachana na baba. Alikuwa ana support baba, baba aingie kama president, yeye aingie kama prime minister. BBI prime minister alikuwa na nguvu hata kuliko president. Jamaa alikuwa anataka kujiongeza 70 constituencies. Uhuru Kenyatta alikuwa anataka constituencies 70, alikuwa amepewa Western constituency moja, Nyanza constituency mbili, Northeastern constituency moja, alafu zenye zimebaki 65 zikuwe Central. Surely is that a man you people can follow? Wale watu ambao wanasema Matiang'i achukue kiti, Matiang'i ataenda aje kushika Uhuru Kenyatta ambaye tunataka aende Kamiti? Ataenda aje kushika mdosi wake ambaye amempea pesa, amefanyia campaign? Sisi tunasema William Ruto, tunajua wewe ni shrewd politician. Hakuna mtu anakushinda kwa hiyo kitu, na tunajua hao wote utawasanya na utawapeleka nyumbani. Sisi tunaomba ukiwapeleka nyumbani, Matiang'i arudishe pesa ya Ruaraka Land. Fuata Kalonzo arudishe shamba ya Yatta, bomoa hiyo nyumba yake. Hiyo ni shamba ya serikali, arudishe. Fuata Uhuru Kenyatta tuletee pesa yetu. Na watu walipe loan, Tuju alipe tu loan yake. Ukichukua loan usianze kulia mara William Ruto anakufuata. Ukichukua loan leo utafuatwa na lipa tu loan yako polepole. Asanteni sana watu wa media kunisikiza.